Isitoshe, umekuwa katika mazingira magumu, umeangalia vitu haviendi. Sasa badilisha maombi yako, badilisha maombi yako. Mungu anataka tutoe malalamiko yetu, anataka tutoe manunguniko yetu. Sio lazima vinywa vyetu vijawe lawama, sio vizuri vinywa vyetu vijawe shida. Ndiyo maana anasema tubadilishe mashtaka kwa maombi na imani kwa matendo. Ndiyo maana neno letu kwa maombi ni katika kile kitabu cha Zaburi sura yake ni ile ya 42. Kama ayala anavyotaka sana mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakutaka wewe sana, e Mungu. Nafsi yangu ina kiu kwa Mungu, kwa Mungu ali hai. Wakati gani nitakuja na kutokea mbele ya Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, wakati wanaponiambia mchana wa kutwa, Mungu wako ni wapi? Maneno haya ninakumbuka na kumwanga nafsi yangu ndani yangu, namna nilivyokwenda pamoja na makutano na kuongoza kwa nyumba ya Mungu. Ndiyo maana uende ukabadilishe mashtaka yako kwa maombi, na isitoshe machozi yako, macho yako yamejaa machozi, na hiyo machozi imekuwa chakula kwa ajili yako. Umekuwa katika mazingira magumu, watu wanasema vibaya kwa ajili yako, watu wanasema unapokuwa katika matatizo, Mungu wako ameenda wapi? Lakini ndugu msikilizaji wangu, acha Bwana peke atende kazi kwa ajili yako. Acha Mungu peke atetee, acha Mungu peke aende kapasue njia mahali pasipokuwa na njia. Usitoboe ukuta, lakini acha Mungu atafungua mlango, naamini utaweza kuvuka salama. Kumbuka kama vile Yakobo ambaye alikuwa katika hali ngumu alipokuwa anakimbizwa na ndugu yake kwa kuweza kumuibia uzaliwa wa kwanza, na mahali alipokuwa anakimbilia, alipokuwa anakimbia, Mungu akamtokea, na Mungu alipomtokea akafanya agano pamoja naye, na alipofanya agano pamoja naye akaweza kubadilisha jina lake katika ule ulimwengu wa roho. Ndiyo maana Yakobo alipokuwa anashindana na malaika usiku kucha, malaika juu, Yakobo chini, malaika juu, Yakobo chini. Yakobo akamwambia malaika, sitakuacha kabla hujanibariki. Akang'ang'ania malaika. Na vile vile ng'ang'ania Mungu, ng'ang'ania Mungu, shikilia Mungu kwa uwezo wako wote, naye hatakuacha. Atatenda mema kwa ajili yako, atakubariki, atabadilisha hata historia ya maisha yako. Yakobo alipobadilishwa katika ulimwengu wa roho, jina lake likabadilika. Ina maana mambo yake yalibadilika, kwani alikuwa mzarauliwa, alikuwa mjanja, na saa zingine alikuwa mtu asiyethaminika, lakini jina lake lilipobadilishwa katika ulimwengu wa roho, akawa mtu mwenye thamani. Jina hilo likawa lenye baraka, yaani Israeli. Na kuna nafasi ambayo Esau alikuwa anamsubiria, na vile vile wale waliokuwa watesi wako, wale ambao walikuwa watenda mabaya kwa ajili yako, Mungu atakapoachilia hiyo nguvu ya kuweza kupondaponda adui zako, kuna watu ambao wanakusubiria na wewe utakuwa msaada kwa ajili yao. Leo kuna watu ambao wanakutesa, kuna watu ambao wanapanga njama kwa ajili yako, wanatamani ufe, lakini unapomwangalia Mungu hutakufa, lakini utaishi. Sawasawa na kile kitabu kia Zaburi sura yake ni ya 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi na nitashuhudia makuu ya Mungu. Kuna watu ambao wanapenda waibike, kuna watu ambao wanapenda ukose raha, kuna watu ambao wanapenda uchumi wako udidimie, kuna watu ambao wanapenda ukose kazi, kuna watu ambao wanapenda maisha yako yawe mabovu, lakini Kristo ameshatushindia yote, kwani Kristo alibeba aibu yetu, alikuwa msaada kwetu, na kwa kupitia hiyo tumepata neema. Kudharauliwa imetoka, mikosi imetoka, balaa zimetoka, laana zimetoka. Tunaye Yesu Kristo ambaye anayetutetea na kazi ya Roho Mtakatifu ambaye huja kututetea mbele za Baba na anatuombea kwa Baba na anafanya mambo maajabu kwa ajili yetu, anatutetea mbele za Mungu Roho Mtakatifu. Tunapokuwa na hitaji, tunapoomba Mungu, naye vile vile anenda kututetea mbele za Baba. Ndiyo mtoto wa Mungu, acha Mungu pekee atende kazi kwa ajili yako. Tunaye Mungu anayetujali. Usitumainie wanadamu, usitumainie watu wa dunia hii. Kuna watu ambao wametumainia wanadamu, kuna watu ambao wanasema wanaomba makazi, kwani amekosa kazi, anaenda kwa waganga, anaenda kwa wafumu. Lakini baraka za kipepo ni za muda na zinapita. Acha baraka za kipepo zipite, mtoto wa Mungu. Kuna neema ambayo Mungu anaandaa kwa ajili yako. Kuna opportunity mkubwa ambayo Mungu anaandaa kwa ajili yako. Yakobo katika ulimwengu wa roho jina lake likabadilika, na vile vile na kutangazia katika isaa asubuhi, mchana, magharibi, jina lako libadilishwe na nguvu za Mungu. Jina lako libadilishwe na Roho Mtakatifu. Jina lako liende likabadilishe mipango yote ya mwovu Ibilisi. Jina la Mungu liende likakatakata kila mipango mibaya ambayo adui amependa kutenda kwa ajili yako. Jina la Mungu liende likasambaze maadui ambao wamekuja kwa njia moja wajitengue kwa njia saba. Jina la Mungu liende likasumbushe watu kuleta msaada kwa ajili yako, kwani amesema tutaweza kukopa lakini hatutaweza kukopesha. Na mtoto wa Mungu, neema ya Mungu ishuke kwa ajili yako na nguvu za Mungu zijae kwako. Chakula kiwe kingi katika ghala yako, pesa zikuwe kwako, uchumi wako uongezeke na Mungu, uwe na afya njema kupitia jina hilo, kwani ye ni baba yetu anayetujali. Kwani anasema yupo mtu wapi ili aje nimuridhishe? Nawe Mungu anakutafuta aje akakuridhishe kwa mali ambayo anakuwa nayo, kwani uovu wetu na dhambi zetu ndio zinaacha Mungu aturidhishe. Kwani anasema mkono wangu kupunguka, lakini makosa yenu maovu yenu ndiyo yananitenga nanyi. Ipo mtu mahali gani Mungu alikumridhisha? Mungu anataka umusubirie, Mungu anataka umngojelee, Mungu anataka uwe kando pamoja naye, Mungu anataka uwe na salama. Mungu anataka umkaribie ili aweze kukuridhisha. Kuna mtu ambaye nasikia amekuwa katika mazingira magumu, adui amefanya mipango mibaya kwa ajili yake, lakini Mungu anakuja kumtetea. Mungu anakuja kuharibu, Mungu anakuja kuharibu kila mipango za adui ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa ajili yake. Walikuwa wamekuandalia kifo, lakini upokee muujiza wako, upokee salama yako, upokee na afya yako. Walikuwa wamepanga njama mbaya kwa ajili yako ili maisha yako izofike, ili upate haya, lakini nasikia kuna upako wa Mungu ambao unakuja kufunika tena na kuweka kunakokuwa nafasi. Kuna watu ambao wamependa nafasi yako wawe hao hao, lakini Mungu hatakubali. Mungu ataruhusu uweze kupandishwa tena keo zaidi na zaidi, kwani anasema tunapomkiri, tunapokubali jina lake, ataweza kupasua njia ambayo isipokuwa na njia. Anasema atatuketisha kwa wakubwa, atatupasulia njia na kutufanya kuwa imara na kutufanya kuwa wenye thamani mbele za wakuu. Ndugu, Mungu aende akakutembelee, Mungu aende akatende kazi kwa ajili yako. Yakobo jina lake likabadilishwa akawa mtu mwenye thamani, nawe jina lako limebadilika, nawe Mungu ameenda kutetea wale ambao walikuwa wanatega mitego kwa ajili yako, na angalia wanda wanashindwa na kubabaika, njia zao zio tupo na matelezi. Kuna watu ambao wanasema hutafanikiwa, lakini kwani mtoto wa Mungu, mahali unapokuwa, mahali unaponisikia, Mungu atatenda kazi kwa ajili yako. Uwe katika utakaso, uwe kumcha Mungu, penda kusoma neno la Mungu, na Mungu naamini atakuwa msaada kwa ajili yako. E Mungu wangu, nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hivi ninakumbuka toka nchi ya Yorodani na Mehermoni toka mlima Misari. Kilindi kinaita kilindi kwa sauti ya nguzo zako za maji.
Gharika zako zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu. Mchana Bwana ataagiza wema wake, na usiku wimbo wake utakuwa pamoja nami. Maombi kwa Mungu na uzima wangu. Nitamwambia Mungu mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika kwa ajili ya mateso ya adui? Kama na upanga mifupani mwangu, watesi wangu wananilaumu wakati wanaponiambia mchana kutwa, Mungu wako ni wapi? Kwa nini unainama, e nafsi yangu, na kwa nini unafadhaika ndani yangu? Utumainie Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, kusaidia kwa uso wako na Mungu wangu. Kuna watu ambao wanasema hawajisumbushi kwa kumtafuta Mungu. Kuna watu ambao wanasema hawajisumbushi kwa kuomba, lakini anasema katika kile kitabu cha Malaki, wale wamchao Bwana jua la rohoni halitakosa kuwazukia. Nawe jua la rohoni, nguvu za Mungu lije likakudumie mahali unapokuwa. Wale wanaoweza kufanikiwa ni wale ambao wanaoweza kusubiri. Nawe naamini umesubiri miaka mingi, umesubiri siku nyingi, lakini pokea muujiza wako asubuhi ya leo, mchana leo, magharibi ya leo. Na watu ambao wanasema wajisumbushi kwa kuomba, lakini wangali wanalipa kodi zao, wangali wanalipa nyumba zao za kupanga. Lakini mtoto wa Mungu, Mungu ataendelea kutenda kazi kwako. Mungu ataendelea kukuheshimisha na kuleta tena salama kwa ajili yako, kwani adui anapokuwa ameshikilia afya yako, ameshikilia uchumi wako, maisha yako ataweza kuzofika. Lakini tunaye Baba, kwani anasema ataruhusu lile hazina la gizani ambalo lilikuwa sirini, ambayo shetani alibeba katika giza, litakuja kwako, nawe hilo hazina la gizani lije kwako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Natangaza ushindi wako, natangaza salama yako, natangaza kibali kwako. Basi ingawa kuna nafasi ambayo umeangalia imekuwa magumu, basi unyenyekee mahali unapokuwa, najua kwa imani Mungu atenda anakudumia, na Roho Mtakatifu ataendelea kuzunguruka, ataendelea kutembea mahali pote kuja kuleta msaada kwa ajili yako. Basi ingawa kuna passport yako ambayo unataka kusafiri, basi gusa kitu hicho, kitambulisho chako. Ingawa kuna barua ambayo umeomba kwa ajili ya kazi, gusa barua hiyo. Najua kwa imani Mungu ataendelea kuhudumia na ataendelea kupasua njia pasipokuwa na njia. Basi ingawa kuna sehemu ambayo mwili wako unazofika, unasikia mwili hauendi, unasikiliza mchoko ndani ya mwili wako, unasikiliza mwili wako wote umezofika, umekuwa kama mtu ambaye aliyepigwa, basi gusa sehemu hiyo, taomba kwa ajili yako, naye Mungu atakuwa msaada kwako. Basi ingawa kuna CV yako ambayo unapenda Mungu atende kazi kwa ajili yako na kibali kyako, kitambulisho kyako, gusa kwa imani, najua Mungu atakuonekania. Baba, katika uzo jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa wema wako ambao umeendelea kutenda kazi kwa ajili ya watoto wako. Tunalikiri jina lako tukufu hadi utukufu kurudilie. Baba, hii muda dakika, Baba, tunaita jina lako. Mtoto wako ameamini dawa kwa thamani. Baba, hakwenda kwa waganga, hakwenda kwa wafumu, lakini ametumainia jina lako, kwani umesema heri mtu yule anayemtumainia Mungu hataibika milele. Baba, mtoto wako amekutumainia, anajua msaada ni kwako. Baba, kwa shetani hakuna msaada, kwa maibilisi hakuna msaada, lakini kwako kuna msaada wa karibu. Ndio maana mtoto wako amejiconnect na maombi haya. Baba, ana kitu ambacho kimekataa kuuzana, wamesema kitu hicho kisiuzane, lakini kwa imani Baba, naomba e Mfalme, uende ukafungue njia mahali pasipokuwa na njia, hali ya mikosi, hali yote ya masemo mabaya kwa ajili yake, navunja, nateketeza. Wewe pepo mchafu, achia salama mtu huyu, achia kibali hicho, achia nguvu hiyo, achia miponyo hiyo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, ushindi wako mkubwa, ondoka tende kazi, ondoka kuonekana msaada kwa ajili yake. Baba, amekuwa mtu wa kulia, amekuwa mtu wa kukosa amani. Baba, adui anapenda kushikilia hata baraka zake, amefunga baraka zake adui. Baba, anavunja, anateketeza. Kwani umesema katika kile kitabu cha Yeremia 30:17, kwani utarudisha afya. Baba, uende ukamrudishie afya na kuponesha majeraha yake ambayo ameumizwa na adui. Saa zingine ameumizwa katika kiroho, ameumizwa katika mwili. Baba, hiyo majeraha yote Baba, ende kaponywe nawe, hizo vidonda ambavyo ameumizwa viponyeshwe nawe. Baba, kuna mtu ambaye anasikiliza Baba, mwili wake unazofika, Anakuwa kama vile mtu aliyepigwa. Baba, navunja hizo mipango za adui kuja kuteketeza mwili wake, kuja kufanya mashambulizi, pepo mashambulizi, achia mtu huyu, achia salama yake, achia nguvu zake, achia afya yake kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Alitia magonjwa kujitokeza kisirisiri, nimekemea, nimevunja. Baba, kwa msaada kwake asubuhi hii, kwa nguvu kwake mchana hii, kwa nguvu zake ama magharibi, kuwa nguvu kwake. Hali yote ya mitego, hali yote ya matransfer, pepo sumu transfer, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, najua ushindi wako utaendelea kumhudumia kila muda, kila dakika. Baba ameenda kwenye maombi, lakini Baba hajaona mafanikio. Ndiyo maana e mfalme amesubiri. Ndiyo maana umesema yule anayesubiri atakula matunda ya kuiva. Ndiyo maana Baba muonekanie, usimwachilie. Unapobariki wengine, naye vile vile uende ukamtendee, usimpitie, umuonekanie kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye ana passport, anapenda kusafiri kuelekea nafasi nyingine. Baba, naomba kwa ajili ya passport hiyo, naomba kwa ajili ya visa hiyo, uende kuonekana Mungu kwa msaada kwake. Safari yako ende kalindwe, hii safari yake ilindwe nawe Baba. Tuma kwanza Roho wako Mtakatifu ande akaangaze kwanza njia, ande akaangaze safari hiyo, iwe maana salama kwake. Hali ya accident tunavunja, tunaharibu. Baba, kuna wale ambao watasafiri kwenye ndege, kuna wale ambao watasafiri kwenye maji na wale watakaosafiri barabarani, wote wote tunaacha mikononi mwako. Tunakomesha kila mpango za adui kuleta mauti, kuleta aksida. Toka pepo aksida, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba anapofika salama salamini, mahali anapokwenda ataita jina lako, atasema ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Baba, kuna wale ambao wamependa kuenda kwenye safari, lakini adui ameweza kuzuilia safari yao. Navunja na achilia mipenyo kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Baba, naomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameandika barua kwa kuweza kuomba kazi. Ndio maana onekana Mungu, onekana msaada kwa ajili yake. Ondoka kafanya upesi, ondoka kafanya upesi. Baba, ondoka kapasua njia mahali pasipokuwa na njia. Ameomba kazi kwa siku nyingi, amekuwa katika hali ya kudharauliwa, lakini Baba uje ukamheshimishe. Mwambie asubuhi ya leo, ende kavunje, ende kafungue njia mahali pasipokuwa na njia. Baba, onekana Mungu, onekana msaada. Kuna na wale ambao e mfalme wanahitaji pesa, nao vile vile uonekanie, usiwachilie, kwani umesema pesa zitakuja kwetu. Baba, umesema sisi ni mali yako na dunia vyote vijavyo ni mali yako. Ndio maana uende ukaridhishe mtoto wako kwa hiyo mali. Baba, uende ukaridhishe mtoto wako kwa hiyo mali, ataweza kuona jina lako na kulisifu. Hali yote ya kufanya mablokaji kwake, hali yote ya kutia mipaka katika maisha yake, hali yote ya kumutilia ukuta katika njia zake, na kemea inaribu, naondosha huo ukuta, lakini huo ukuta na uhamishia kwa adui zake kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, salama kuna nguvu zako tenda kazi. Kuna mtu yule ambaye amesikiliza mwili wake unamuuma, amekuwa kama vile mtu aliyepigwa. Aba, naomba kwa ajili ya afya yake, ondoka guse, gusa, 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 gusa mahali pale Baba, ondoka guse mkono wako ulio hodari, ondoka ponye. Amekuwa na majeraha makubwa, shetani ametengeneza majeraha makubwa kwa ajili yake, lakini kupitia jina lako la thamani litaendelea kutenda kazi, litaenda kuharibu na kuteketeza kila mipango za adui. Pepo toka, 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 achia mwili huo, achia salama mwili huo kwa jina la Yesu Kristo mwana Nazareti aliye hai. Hali yote kwenda kwenye hospitali nimekemea. Kuna mtu ambaye Baba ameenda kwenye hospitali, hata amefukuzwa kwenye hospitali. Baba, ondoka mhudumie, ondoka mponye, mguse na mkono wako uliokuwa hodari uponyaji, kwani ulifika kwa ugonjwa ukawa mponyaji. Baba, naomba kwa ajili ya wagonjwa wote wanaokuwa ndani ya grupe hii, wanaokuwa katika nafasi zingine, wanaokuwa katika nchi nyingine, nao ondoka onekanie, usiwachilie. Ushindi wako utaendelea kutenda kazi na kuonekana kwa msaada Baba, kwa ajili ya watoto wako. Baba, tunajua utatenda kazi kusawasawa na mapenzi yako. Tunaomba kwa ajili ya watumishi wajakazi Baba, wote waonekanie, leta nguvu yako, leta Roho Mtakatifu wako aje akashuke na kutenda kazi. Hali yote ya shetani kuwavamia, tunakemea, tunaharibu. Pepo uvamizi toka, pepo mishale toka, pepo kuzimu toka. Kuzimu Baba imekenya meno kwa ajili yao, kwa ajili ya watumishi wako, kwani wamevumbua siri za shetani. Ndio maana shetani ametengeneza kesi kubwa kwa ajili yao, lakini damu kwa thamani ifanye Baba uokovu, ifanye nguvu, ende kafanye upesi, iende ikawafunike na damu kwa thamani. Ushindi wako Baba, najua utakuwa pamoja na watumishi wako na wajakazi wako, itaendelea kuwahudumia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaomba kwa ajili ya maskari jeshi, kuwa msaada kwao, kuwa nguvu kwao, leta ulinzi kwa ajili yao Baba. Mlindaji anapolinda bila wewe achoka bure, ndio maana utangulie kwanza kulinda mali pote.
Kuna maaskari wanaokuwa katika doria Baba, piga doria pamoja nao Baba, ushindi wako uende ukatende kazi. Kazi hiyo ni ngumu, lakini mfalme utaendelea kuwawezesha. Hata mfalme, taifa hili la Kongo tunaliombea, tazama limekuwa katika majeraha makubwa, shetani amevamia Baba taifa hilo la Kongo Baba, kwa msaada kwa ajili ya wakongomani wote, hata na majirani wengine wote, hata na Afrika yote mzima na nchi yote mzima. Tunaleta jina lako kwa msaada, leta amani ya kudumu. Adui amependa kutengeneza uhalali, hata vita vimekuwa, shetani ameleta vita. Ndio maana vita vinapokuwa, uchumi unadidimia. Vita inapokuwa, neno lako litaendelea mbele, lakini Baba utakuwa msaada kwa ajili ya watoto wako. Tunaomba e mfalme kwa ajili ya askari Baba, katika kila ngazi zote, onekana Mungu, onekana msaada. Serikali yote tunaiombea ya Kongo hii kuwa msaada kwa ajili yao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa Mungu, utaendelea kutenda kazi Baba kulingana na mapenzi yako Baba. Tunaomba e mfalme kwa ajili e mfalme ya kazi za watoto wako ambazo wanafanya Baba, kazi hizo e mfalme za kuita jina lako, za kuhudumia kundi lako, ondoka fanikishe, ondoka onekanie nguvu zako ende zikatende kazi kwa ajili yao Baba. Tunaita jina lako, uende ukafanya wepesi, fanya wepesi, fanya wepesi kwa ajili ya wana wako, ushindi wako uende ukatende kazi Baba. Naombea namba hiyo ambayo inasikiliza Baba maombi haya, yende kabarikiwe nawe, yende kabarikiwe nawe, yende ikafungue kila kitu ambacho kimekuwa kimefungwa Baba. Namba hiyo naitabiria nguvu, naitabiria salama, naitabiria na ukingo kwa jina la Yesu Kristo Mwanzareti aliye hai. Baba, tumejua utatenda sawasawa na mapenzi yako. Mipango ya mwovu ibilisi yatoke mbali nasi, lakini Roho Mtakatifu wako aje akahudumie kundi lako, aje akahudumie watoto wako kupitia jina la Yesu Kristo Mwanazareti ali hai. Basi muda wangu hautoshi, najua Mungu ameenda kukuhudumia, najua Mungu anaenda kuponesha majeraha zako, na Mungu anaenda kutetea kwa wakubwa na wadogo. Naitwa MWOMBEZI Bienfait Kambale. Asante sana kwa wale wote ambao wanasapoti kwa ajili ya kazi hii. Najua Mungu hatakosa kuwahudumia, najua Mungu hatakosa kutenda kazi kwa ajili yenu, na wale wote ambao wamesapoti kwa njia ya maombi, Mungu awazidishie mema na kuwabariki. Nawatakia muwe na wakati mzuri. Amen.